Na nadhani wote tunakumbuka zamani tulikuwa tunalima, msimu wa kuuza ukifika hatujui tunamuuzia nani, si ndio jamani? Lakini toka Mama Samia kaingia, mna uhakika mnauza wapi, kwa nani? NFRA, si ndio jamani? La pili, tulikuwa tuna tatizo la bei ya mbolea, si ndio? Au ni uongo? Lakini Mama Samia akatoa ruzuku, si ndio ndugu zangu? Sasa na mwaka huu mtasikia bei elekezi ya mbegu za mahindi ambazo zitakuwa na ruzuku. Zitakuwa na nini? Na ruzuku. Sasa nataka nitumie nafasi hii kuwaelewesha jambo dogo. Unapoenda dukani kuinunua mbegu, unapoenda kuinunua nini? Mbegu. Na nimeshamwambia Mheshimiwa DC na serikali tutatoa waraka kwa nchi nzima. Hakikisha ule mfuko unaoununua ule pale chini huwa kuna lebo imewekwa. Lebo imefanya nini? Halafu wewe kwangua pale utaona namba, utaona, halafu itakuelekeza ubonyeze star 150 star, utaingiza ile namba, utaweka reli, utapata message kwenye simu kwamba hii ni mbegu halali ama ni mbegu sio. Ikiwa halali, message itakuja itakwambia mbegu hii ni nini? Halali. Ukiingiza hiyo namba halafu ukaona haijakuletea message, mrudishie hapo hapo dukani, toa taarifa kwa viongozi, huyo mtu anauza mbegu feki. Mmenielewa? Lakini si mmeona mkienda kununua mbolea, si ndio? Na safari hii kwenye ruzuku tumeanza utaratibu. Bahati mbaya tumeitangaza bei ya ruzuku, tunaanza utaratibu wa ruzuku sasa, lakini madukani tayari kuna mbegu, madukani tayari kuna hizi zilizoko dukani zitakuwa na ile alama ambazo zilisharuhusiwa kwenda sokoni muda mrefu, sawa? Lakini zitakazokuja kuanzia mwezi wa 10 zitakuwa na ile alama, lakini zitakuwa zimeandikwa neno ruzuku, zimeandikwa neno kama mnavyonunua mbolea. Sijui tumeelewana? Na kuanzia hizo utakaponunua utaziona message zinaingia kwenye simu yako kama unavyonunua mbolea. Kwa hiyo itasema fulani bin fulani, ile ile namba yako ya siri ya ruzuku ile ndio hiyo hiyo utatumia kununulia nini? Mbegu. Sijui tumeelewana? Tunaweza kupata changamoto. Si mnakumbuka tulivyoanza mfumo wa ruzuku mwanzo tulipata changamoto eh? Lakini sasa hivi changamoto zimeendelea, zinafanyaje? Ndivyo maisha yanavyokwenda. Lakini la muhimu, unapoinunua mbegu dukani ya mahindi, angalia pale chini, mtakuta kuna kizungu anaita QR code. Kadude kamefunikwa kwa rangi ya kijivu kama nyeusi hivi. Wewe kuangua kama vocha zamani tulivyokuwaga tunakuangua, utaiona namba pale pale dukani. Wewe ingiza star, utakuta pale maelekezo. Sijui tumeelewana jamani eh? Mtaijua mbegu hii ni halali, mbegu hii ni nini? Ni feki. Kwa hiyo tumeanza huu utaratibu ili kuendelea kuwalinda nani? Wakulima. Wapo wahuni wanachukua mahindi masafi, wanatia rangi, wanatia kwenye mfuko, wanapeleka sokoni, si ndio?